Tumeangalia pia sekta ya nishati na kwenye sekta hii mbali ya Tazama Pipeline kuna mradi mkubwa pia unaitwa Grid Interconnectivity ya Tanzania na Zambia au TAZA, ambapo huu ni mradi wa nchi tatu, Tanzania, Zambia na Kenya.
And we have another project which is called Interconnectivity Zambia and Tanzania. It's called TAZA. This is a tripartite project, Tanzania, Zambia, and Kenya.
Kila mmoja ameanza kufanya shughuli kule kwao.
Everyone has started the initial activity in their country.
Kwa upande wetu utekelezaji utaanza Januari mwakani kujenga transmission line kubwa itakayo connect na kule.
In Tanzania, the implementation will begin in January next year. We will build a huge transmission line which will connect to Zambia.
Kenya wanafanya kwao na Zambia amenihakikishia kwamba na wao tayari wameanza.
Also, Zambia, they have already started, of course.
Tutakwenda kuweka pool ya
Kenya, they have started. So we will have an energy
umeme mkubwa wa region yetu, ambapo kama nchi moja itapata tatizo, nchi nyingine itaserve nchi jirani, au kama hatuna tatizo basi tutaweza kuuzia nchi ambazo hatuko nao pamoja.
within our region, which if there will be a problem in one country, we will assist each other. Or if there is no problem, then we can export energy to other countries.
Kwa hilo nalo tumelitazama, na ni green energy, umeme unaotokana na maji.
So we also considered that, and it will be green energy, it will be hydroelectric power, and
Tukatambiana kidogo, kasema yeye yuko karibu 90% green energy.
he said he's almost 90% of green energy, and I said also by 2024 I will be 80% with the green energy.
Nikamwambia na mimi by 2024 nitakuwa 80% na green energy. Nikimaliza Ruhuji na Rumakali nitakuwa almost 100%.
When I complete the Ruhuji and Rumakali project, it will be almost 100%.
Lakini gesi pia nayo tukiconvert tunahesabu ni nini?
But I also have gas here. We convert it green energy.
Green energy. So we are moving. I'll catch you my brother.
So we're moving together. I will catch you, my brother.